Utukufu na sifa, muumba wa mbingu na nchi, tunalitukuza jina lako katika Yesu Kristo, kwa kuwa tufundisha mambo ya sirini mwako ili tuweze kusimama vema katika safari ya maisha hapa duniani hadi tutakapofika katika makao yako. Ninaomba uwe nasi katika Roho Mtakatifu aliye mwalimu na mwelekezaji wa neno lako, aliye na vipawa na karama. Huyo Roho Mtakatifu ndiye anayelea kanisa, ndiye anayeliongoza, ndiye anayetuombea na ndiye anayesikitika sikitiko kubwa anapotuona hatumfuati anavyotuagiza. Ninaweka kila nafsi uliyoileta mahali hapa mikononi mwako, nikiomba ulinzi wa malaika wako, kwa kuwa wote ambao tupo katika mazingira haya tumefunikwa damuni mwa Yesu, na hivyo malaika wanawajibika kuwa katika ulinzi kwa ajili yetu, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya afya zetu na kwa ajili yetu wenyewe. Endelea kuwa nasi Bwana katika siku hizi tunapoanza hadi tutakapomaliza siku ya Jumatano kwa mapenzi yako, tunapokwenda kukumbuka ujio wa Yesu Kristo katika msalaba. Lihimidiwe jina lako, nami najiweka mbele zako, ukanipe lile ambalo limekusudiwa kusemwa, nikaliseme pasipo kizuizi. Katika Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini kwa jina la Yesu, amen. Sifiwe. Ya leo ni kuandika. Wapendwa, tuna kazi kubwa ya kuhuisha kanisa, kuhuisha watu wa Mungu waweze kusimama katika nafasi zao, kwa sababu yule mwovu hajalala, anaendelea na anajibidisha sana kuliangamiza kanisa. Na tusijidanganye kwamba Mungu si yupo, si anatuona. Tukumbuke jinsi Mungu alivyowahi kusema alipoona wanadamu wamepotea, wanaziendea dhambi, akasema kwa kinywa chake kwamba ninajuta kuwaumba wanadamu, maana ni sawasawa na wanyama. Kwa hiyo Mungu akatamani atuangamize kama isingekuwa dhabihu ya Nuhu. Alipotoa dhabihu Nuhu, Mungu akatangaza kuvumilia. Lakini ni picha halisi kwamba Mungu anaweza akaamua dunia wakaondoka tu, hajawahi kupata hasara, wakaondoka tu, akaifuta tu dunia. Ana uwezo huo. Na hii limelikuja kwa sababu nimepewa nifundishe kuhusu damu, na katika ratiba za kanisa ni kwamba nifundishe kuhusu uweza wa damu ya Yesu. Lakini nilipokuwa naombea jambo hili, Bwana akaniambia kwani unaposema uwezo wa damu ya Yesu ni uwezo wa nini? Wa kupinga nini? Maanake kuna damu nyingine. Kuweni makini katika kufundisha uwezo wa damu ya Yesu, mkakalia hapo mkazoea damu ya Yesu, na wengine wanaimimina, wanainyunyiza, imekuwa ni mazoea tu midomoni mwetu. Na kwa sababu hiyo anasema damu ya Yesu ina thamani na isichezewe hovyo hovyo. Thamani yake haipimiki, ina thamani kuliko vitu vyote tunavyovitazama. Sasa katika hizi siku 4 hizi nitafundisha, Waingereza wanasema description ya damu, yani damu, kwa nini Mungu aliumba damu, alafu nitafundisha kazi ya damu. Maana yake damu, sio damu ya Yesu, damu. Usiende haraka kwenye damu ya Yesu, iache kwanza pembeni, tulia kwanza, usiende haraka kwenye damu ya Yesu, hautanielewa kwamba kazi ya damu ni nini na inatengeneza nini katika ulimwengu wa tutapita huko, sijui kama tama. Alafu tunaposema damu ya Yesu ina nguvu, ina uweza, basi tujue huo uwezo ukoje. Tusibaki kusema tu damu ya Yesu inatakasa dhambi. Inatakasa dhambi eh. Kwa hiyo inatakasa tu, ndio uwezo huo. Waliotakasika unawatambuaje? Hayo ni maswali ambayo unapaswa kujiuliza. Kama mtu anaposema damu ya Yesu inaokoa, inaokoa nini? Toa maelezo. Aokoka tu, hujajibu, ameparaza. Unaweza kumweleza Muislamu au mpaka damu ya Yesu okoa kwa vigezo vipi ili akuelewe? Sasa ukisema ameokoka okoka, yani hujaeleza chochote, uko hewani. Kwa hiyo ninaomba nitumie nafasi hii ya ualimu nifundishe jambo hili kwa makini, ili ukitoka hapa uwe mwalimu na kuwasaidia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tutanguliwe na neno la Walawi sura ya 17, nianze kusoma mstari wa 10 mpaka ule mstari wa 16 au pungufu. Eneo hili ndiko kuna maelezo thabiti ya damu kuhusu damu. Eneo hili ndio kuna maelezo thabiti kuhusu damu ya Yesu pekee. Hakuna mahali pengine panataja kwa undani kuhusu damu kama eneo hili. Walawi sura ya 17 kuanzia mstari wa 10. Ni kwa sababu ya muda tu, lakini kwa msomaji wa Biblia Unatakiwa utiririke mpaka uje mstari wa 10 umalize sura hiyo, sio ndefu, ni fupi, lakini katika eneo hili ulichagua lina muhimu wake. Naomba nisome katika jina la Yesu. Kisha mtu awaye yote wa nyumba ya Israeli, Mkristo, mabano Mkristo, au miongoni mwa hao wageni wakao kati yao, atakayekula damu ya aina yoyote, nitakunja uso wangu juu ya mtu huyo alaye damu, nami nitamkatilia mbali na watu wake. Ni agizo, ni amri. Sasa usije ukaenda haraka, unajiuliza kwa nini? Ziko sababu tatu. Sababu ya kwanza, usile damu kwa sababu, mstari wa 11, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, damu isiliwe. Yaani ili mwili uwepo, uhai mzima umewekwa ndani ya damu. Kwa hiyo ukila damu umekula uumbaji wa Mungu aliyouweka wa uhai. Kula nyama, anakwambia nyama kula, damu sile. Sasa kama una maswali ya visusio sijui nini, yani masakukaa nayo hayana jibu. We Mungu anasema usile damu. Namba moja, damu isiliwe kwa sababu ni uhai wa kuku, ni uhai wa nguruwe, ni uhai wa ng'ombe, ni uhai wa wanadamu, ni uhai wa faru, ni uhai wa nyati. Kuleni nyama, damu msile, kwa kuwa ni uhai. Moja. La pili, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu. Unaposoma maandiko ya Mungu, nenda kwa Roho Mtakatifu, sisome haraka. Juu ya madhabahu nimewapa hiyo damu juu ya madhabahu. Nimeumba damu ili itumike madhabahuni. Nimeweka damu ili itumike mnaponiabudu. Nitapenda kila ibada zenu mnapotoa sadaka zenu mwambatanishe damu. Hiyo ni jambo la. Kwa hiyo msile damu, sababu mimi damu nimeiweka rasmi iletwe madhabahuni. Kwa hiyo kwa sababu hiyo Waisraeli hawakufanya ibada yao pasipo kupeleka damu madhabahuni, hawakufanya. Na kama wanafanya ibada pasipo, haikuwa ibada hiyo. Soma Biblia utaelewa. Agano Jipya sisi tunapeleka damu madhabahuni. Sisi tunapeleka damu madhabahuni kwa lugha hii: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Hii picha inaonyesha kwamba ni wewe mzima mzima. Kwa hiyo unapopeleka sadaka iliyotoka kwenye vilindi vya moyo kwa kumpenda Mungu, unaonyesha Mungu, mimi naleta hii sadaka na siwezi kujitoa damu, ila mimi naileta kwa moyo azifu nimetolewa damu. Kwa hiyo nyuma ya sadaka iliyotolewa kwa moyo, nyuma yake kuna damu. Na huo ndio utoaji wetu wa agano. Nyuma ya sadaka iliyotolewa kwa moyo wote, kwa upendo, kwa furaha, nyuma ya hiyo damu kiroho kuna damu umeipeleka madhabahuni. Na ndio maana watumishi mbalimbali wanasema zungumza na sadaka yako. Sadaka ina fafanuzi halisi ni kwamba unapotoa sadaka kwa moyo kwa ajili ya Bwana, maana yake umejitoa mwenyewe kwa akili zako, nguvu zako, kwa moyo wako wote madhabahuni. Kwa hiyo sadaka yako nyuma yake kuna mkono wa damu, na ndio maana ukicheza na hiyo sadaka inaweza kukuletea shida. Hiyo ni jambo la pili. Jambo la tatu, anasema pale panakoma, kama ulikuwa ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Kazi ya tatu ya damu, kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi. Kwani hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Ana maana kwamba mnakumbuka neno la Bwana Yesu anaposema mimi ndani yao na wao ndani yangu. Maana yake hawa watu unapotoa damu madhabahuni, unamtolea nani? Unamtolea Mungu. Kwa hiyo ukimtolea Mungu damu yako, sadaka yako ya damu, unapatanishwa na yeye. Kazi ya damu ni kupatanisha nafsi mbili. Usiondoe hilo jambo. Kazi ya damu ni kupatanisha nafsi mbili. Huyu anayeabudu na yule anayeabudiwa wanakuwa kitu kimoja. Huyu anayeabudu aliyepeleka kafara ya damu madhabahuni na yule anayeabudiwa wanakuwa wameingiliana, inakuwa kitu kimoja. Huyu anayeabudu ndani ya yule anayeabudiwa na yule anayeabudiwa ndani ya huyu anayeabudu. Na kazi hiyo ilipewa damu tu, sio maombi, sio utakatifu, sio nini. Kazi hiyo ilipewa damu. Inayopatanisha nafsi ni damu. Sasa ngoja niendelee ili niondoe picha ambayo watu wengi wanakuwa nayo. Tunazungumzia damu za wanyama, mstari wa 10. Kwa hiyo naliwaambia wana wa Israeli, hapana mtu miongoni mwenu aliye na ruhusa kwa damu, wala mgeni aketie kati yenu asile damu. Mtu yeyote, mstari wa 10, aliye wa wana wa Israeli au wa hao wageni wakao kati yenu, kama una nyumba na mfanyakazi ambaye amemshika mnyama au ndege ambaye huliwa katika kuwinda kwake, atamwaga damu yake Na kuichanga, mkate ng'ombe, damu ikika tu, hiyo damu iliyomwagika, fanya utaratibu, kusanya, izike. Ndio maagizo ya Biblia kuonyesha heshima ya mstari wa 14. Kwa maana kuliko huo uhai wa mnyama, hiyo damu yake ni moja na uhai, usidharau. Kwa hiyo naliwaambia wana wa Israeli, msile damu ya mnyama wa aina yoyote, kwa kuwa uhai wa wanyama wote ni katika hiyo damu yake. Atakaye ila awaye yote atakatiliwa mbali. Msile damu ya mnyama yeyote. Hajazungumzia damu ya Yesu. Heshima yote hii ni damu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia heshima ambayo ameiweka kwenye damu za, na hiyo heshima ichukulie kwenye maisha yako ya kawaida, usidharau. Hata ukichinja kuku, ile damu inayomwaga, tafuta udongo, haikugharimu chochote. Ninaomba niseme hii damu ya Yesu tunaikiri haraka, watu wa Mungu, tunaikiri damu ya Yesu, tunainyunyiza barabara, tunainyunyiza nyumbani kwetu, tunainyunyiza ofisini. Hii roho ya kunyunyiza damu ya Yesu imetokana na jinsi makuhani wa Kilawi walivyokuwa wakifanya ibada. Walikuwa wananyunyiza damu. Hakuna mahali popote kwenye Agano Jipya wanakotaja mitume wa Yesu au Yesu mwenyewe mahali pale wanaposema tukaomba tukanyunyiza damu ya Yesu. Hakuna mahali popote Agano Jipya ambapo watumishi waliotajwa waliwahi kusema katika maombi yao tukainyunyiza damu ya Yesu Mungu hapa, hamna. Tafuta na hali ukijua kwa mchezo wowote wa kukosea neno umekamatika, kukamata shetani. Mwenye uwezo wa kunyunyiza damu si mwanadamu. Mamlaka hayo ya kunyunyiza damu amepewa Roho Mtakatifu anyunyizaye damu. Tesalonike wa pili, Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 13 unasema hivi: lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuamini kweli. Alikuwa ninyi kutakaswa ni Roho, Roho Mtakatifu ndiye atakaye. Kwa lugha nyingine, Roho Mtakatifu ndiye mwenye damu, ndiye ashikiliaye damu, ndiye aliyepewa damu. Bwana Yesu asifiwe. Narudi pale kwa lugha iliyo wazi, aliyepewa damu kunyunyiza watu, kutakasia watu damu ya Yesu ni Roho Mtakatifu. Petro wa kwanza sura ya kwanza. Hujapata vizuri Wathesalonike, muwe mnaniwekea break kwa kuwa Wathesalonike sura ya soma Wathesalonike wa pili, sio sura ya pili mstari wa 10. Ninafundisha ili muwe watumishi wazuri wa kufundisha wengine. Sura